Viongozi wa mrengo wa CORD wamemtetea kiongozi wao Raila Odinga anayezidi kulaumiwa na serikali ya Jubilee tangu mazishi yaliyofanyika huko Kisii kwamba anazidi kuidhalalisha serikali. Wakiongozwa na seneta wa Siaya James Orengo, viongozi hao waliwaeleza waandishi wa habari katika hoteli ya Serena kwamba serikali lazima itambue kwamba Raila anao ufuasi mkubwa. Wakati huo huo, viongozi wa kina mama katika chama cha PNU wameitetea serikali ya Jubilee wakiwalaumu wana-CORD kwa kuzua mtafaruku nchini. Ni taarifa yake Frank Otieno.
Tangu siku hii ambapo Raila Odinga alikuwa Kisii, serikali kupitia kwa msemaji wake Muthui Kariuki imeonyesha kughadhabishwa na kiongozi huyu.
Raila's sidekicks spent 3 days, and I repeat, 3 days in Gusii County plotting how they would disrupt the funeral service and getting their goons drunk at the taxpayers' expenses using funds that were drawn from the Gusii County.
Na hii leo viongozi wa mrengo wa CORD wameitisha mkutano na wanahabari kuijibu serikali, wakiitaka serikali ya Jubilee kukoma kutafuta visingizio pale inapokosa kutimiza ahadi zake kwa wananchi.
In the first instance, Raila Odinga was not in charge of the program. He spoke there because the people wanted him to speak.
We want Jubilee to show us how they want to run this country. They want us to show us, we want them to deliver what they promised this country in their manifestos. Every time we hear stories about Jubilee manifesto, Jubilee manifesto, nothing is coming. The first 100 days of Kibaki, 1.5 million children were taken to primary school. And here, the first 100 days we had Mgomo ya Walimu of 240,000.
Chama cha PNU ambacho ni mrengo wa Jubilee kupitia kwa viongozi wa wanawake kimedai kwamba zipo njama za kuiumbisha serikali na hivyo kuwashutumu wana-CORD kwa malumbano yanayoendelea sasa. Wakati huo huo, umeikumbusha serikali kukumbuka ahadi zake kwa wapiga kura.
Tunaomba wale watu huleta matata kwa nchi yetu ya Kenya, na tunajua history inatuonyesha ni nani alileta hii shida, na hii serikali naye ijue ilifanya mkataba na watu wengi, na hatutaki watuweke kwa mkorokoro.
Somebody said, these days, even when Raila sneezes in his house, they say, "Why did he sneeze?"
Kenyans are seeing tyranny creeping back, what they forgot in the 80s, coming back. Teachers are being handled in a way that you never imagined that we would continue witnessing.
Some of this anger was not necessarily something to do with Raila Amolo Odinga. Is the way that people were feeling the country is being managed.
Wanailaumu serikali kwa kile wanachokidai kwamba ni juhudi za makusudi kuangamiza serikali za ugatuzi au kaunti, na kuahidi kwamba hawatonyamaza hadi serikali kuu ionyeshe nia ya kuendeleza shughuli zake kwa mujibu wa katiba iliyoko sasa. Matukio yaliyotokea mazishini kule Kisii yamezua sasa majibizano baina ya serikali na muungano wa CORD, huku viongozi wa CORD wakisisitiza kwamba Raila anaonewa. Hii ni baada ya serikali kutoa madai kwamba Raila alihusika pakubwa kwenye vurugu hizo. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.